Jina lako ni utambulisho wako kwa ulimwengu. Jina lako lina nguvu kubwa sana ya kukupa kile kitu ambacho wewe unakitaka. Leo nakwenda kukuelekeza spell hii ya kufanya kwa kutumia jina lako wewe mwenyewe ambayo itakwenda kubadilisha maisha yako kabisa. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yetu. Na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Weka jina lako chini ya mto wako kama nitakavyokuelekeza hapa, na utaona kitakachotokea. Ukiweka jina lako chini ya mto unaolalia kwa maelekezo sahihi kabisa kama nitakayokupa hapa, basi kuna muujiza lazima utatokea kwenye maisha yako. Kama nilivyosema, jina lako lile ulilopewa na wazazi wako, umezaliwa tu ukapewa lile jina, basi lile jina lina maana kubwa sana, ndilo linalokutambulisha wewe kwenye ulimwengu huu, ndilo linalokutambulisha wewe kwenye universe. Kwa hiyo utakapofanya spell hii kwa kutumia jina lako, basi kuna muujiza utatokea kwenye maisha yako. Cha msingi ni kuwa na imani na ulimwengu, kuwa na imani katika kitu hichi ambacho unakwenda kukifanya. Na hicho utakachokwenda kukifanya hakichagui dini yoyote, ila ni imani yako tu wewe ikikutuma kwamba hichi kitu ukifanya kweli utafanikiwa, na utafanikiwa kweli. Kwa hiyo mahitaji utakayotakiwa kwenda kuwa nayo kwenye kwenda kufanya spell hii, kwanza kabisa tutakuwa kuwa na karatasi, na karatasi hii ni karatasi ambayo ni plain, yani karatasi isiyokuwa na mistari wala maandishi yoyote. Utakata karatasi kidogo tu, sio lazima iwe karatasi kubwa sana. Pia utatakiwa uwe na peni. Peni yani uwe na kalamu ambayo utatumia kuandika jina lako hilo kwenye hiyo karatasi nyeupe. Kisha utatakiwa uandike jina lako mara 7 kwenye ile karatasi, kwamba jina lako wewe fulani fulani. Hakikisha unaandika jina lako mara 7 kwenye hiyo karatasi nyeupe. Kisha utakachoandika mbele majina yako 7, nyuma ya ile karatasi utatakiwa kuandika kitu ambacho wewe unakiomba, kitu ambacho wewe unakihitaji kwenye maisha yako. Mfano, nyuma ya ile karatasi unaweza kuandika nyumba, gari, mtoto, kitu chochote ambacho unakitaka, mume, familia, yani ile shida ambayo uko nayo ambacho unakihitaji, kile kitu unataka kije kwenye maisha yako, utakiandika nyuma ya yale majina yako 7. Na kisha baada ya hapo utatakiwa kununua udi. Nadhani watu wote mnazifahamu udi. Basi utakaponunua ule udi, utakuwa unafukiza ile karatasi ambayo umeandika maombi yako pamoja na majina yako. Utakuwa unaifukiza huku ukiendelea kunuia sasa kwa maneno, kwa mdomo wako, kwa kutamka kwamba mimi fulani fulani. Unatamka tena yale majina yako mara 7. Ukitamka mimi fulani fulani, unarudia jina lako mara 7 na kusema kile kitu ambacho unakiomba au kukitaka ulimwengu ukuletee. Mfano, mimi fulani fulani ninataka nyumba, ninataka maisha mazuri, ninataka familia yangu iwe na amani, ninataka mtoto. Basi utanuia huku ukiwa unaifukiza ile karatasi udi. Na utakapomaliza kufukiza karatasi yako, utatakiwa ukaiweke chini ya mto wako, chini ya mto ambao unalaza kichwa chako wewe. Yaani kwenye ule mto ambao wewe unalaza kichwa chako, ndipo utatakiwa uweke karatasi hiyo yenye jina lako pamoja na maombi yako. Na utaiacha karatasi ile pale kwa muda wa siku 7. Utaiacha siku 7 ukiwa unalalia pale pale, unalala, unaamka, unaiacha pale pale kwa muda wa siku 7. Utaiacha ile karatasi yako pale yenye maombi yako. Na baada ya siku 7 zitakapokwisha, utachukua ichukue ile karatasi, kisha utawasha mshumaa na utaichoma karatasi ile kwenye ule mshumaa, huku ukiwa unaendelea kunuia, ukiamini kwamba maombi yako yamekwisha kupokelewa, na hakika utaanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Mambo yale unayoomba yataanza kuja upande wako taratibu, ukiwa unayashuhudia kwa macho yako. Wewe mwenye imani na nguvu za universe, nguvu za ulimwengu, basi ukifanya spell hizi ambazo zinakwenda kubadilisha maisha yako, ambazo zinakwenda kubadilisha wewe, basi utapata matokeo ya kweli. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.